Ila kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mimi kamwe nisione fahari, mimi kamwe nisione fahari, nisione fahari juu ya kitu chochote, ila kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tushirikishane tone la upendo. Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 24 mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii ya 24, kwa namna ya pekee Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kutukuka msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii inatualika kutafakari juu ya thamani ya msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mpango wa ukombozi wa Mungu kwa wanadamu. Ni msalaba ambao hapo mwanzo ulikuwa ishara ya aibu, adhabu, kushindwa, mkato wa tamaa, mauti na kifo. Sasa unakuwa ishara mpya ya ushindi dhidi ya kifo, ishara ya upendo usio na mipaka, unyenyekevu, matumaini mapya, uponyaji na chanzo cha ukombozi wa milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha sikukuu hii, tunaalikwa kila mmoja wetu kutambua na kukumbuka kwamba sisi pia tuna misalaba yetu. Nafasi ya msalaba katika maisha yetu ya ufuasi haiepukiki. Kumbe tunaalikwa kila mmoja kuukubali, kuupokea, kuupenda na kuubeba msalaba wake kwa uaminifu, yaani kuishi kiaminifu gharama za ufuasi wetu kwa Kristo, kwa kuwa ndiyo njia yetu ya kuufikia utukufu wa uzima wa milele pamoja na Kristo ambaye ndiye kielelezo chetu, amekwisha kutuonyesha mfano. Masomo yetu katika Dominika hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 hadi ya 9.
Siku ile jangwani, watu walimnung'unikia Mungu na Musa, "Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu." Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, "Tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, atuondolee nyoka hawa." Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, "Jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi 11,
Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi 17. Karibuni tusikize somo la Injili takatifu.
Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, ee Bwana. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu mpendwa, katika Dominika hii ningependa kwanza tutafakari chimbuko la sikukuu hii ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sikukuu hii ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Yesu ilianza kuadhimishwa katika karne ya 4 baada ya Kristo. Ilikuwa ni baada ya Mtakatifu Helena, mama wa Mfalme Konstantino, alipogundua tena msalaba wa Yesu kule Yerusalemu. Kadiri ya historia na mapokeo, ilikuwa ni mwaka 327 baada ya Kristo. Mfalme Konstantino, mara tu baada ya msalaba huu mtakatifu wa Yesu kugunduliwa, aliamuru kubomolewa kwa madhabahu zote za kipagani. Kisha akaamuru kujengwa kwa makanisa makubwa mawili. Makanisa haya, moja lipo juu ya mlima Kalvari na jingine likajengwa juu ya kaburi la Yesu. Makanisa haya yalitabarikiwa rasmi tarehe 13 na tarehe 14 Septemba mwaka 335. Kutokana na sababu hiyo muhimu, sikukuu hii ilianza kuadhimishwa Yerusalemu tarehe 14 mwezi Septemba mwaka huo 335. Jambo muhimu katika historia hii ni kule kurudishwa kwa msalaba huu baada ya kuchukuliwa na Waajemi. Kadiri ya historia, katika karne ya 7 Waajemi waliivamia Yerusalemu, na walipoivamia waliuchukua msalaba huu mtakatifu wa Yesu na wakaondoka nao. Baadaye Mfalme Herakletus wa pili aliwashinda Waajemi katika vita na kisha kuurudisha tena msalaba huu mtakatifu wa Yesu Yerusalemu kwenye lile kanisa juu ya mlima Kalvari. Hivyo, ili kutukuza sikukuu hii, haikuadhimishwa tena peke yake Yerusalemu, bali ikawa ni sikukuu ya ulimwengu mzima. Lakini jambo la muhimu la kujiuliza katika sikukuu hii na kutafakari hasa siyo historia, kwamba chimbuko la historia hii ni nini au ilianzaje kuadhimishwa, la hasha. Kubwa la kujiuliza katika sikukuu hii ni kwamba tunasherekea nini hasa, tunaadhimisha nini hasa, tunakumbuka kitu gani hasa tunapoadhimisha sikukuu hii ya kutukuka msalaba mtakatifu wa Yesu. Katika sikukuu hii tunasherekea nguvu ya Mungu iliyobadili msalaba kutoka kuwa alama ya aibu, mateso, huzuni, fedhea na kuufanya msalaba kuwa ishara ya neema, kuwa ishara ya wokovu. Hicho ndicho tunachokisherekea hasa katika sikukuu hii ya kutukuka msalaba mtakatifu wa Yesu. Katika sikukuu hii tumuombe Kristu atusaidie kila mara tukumbuke nafasi ya msalaba katika ukombozi wetu. Ni kwa njia ya msalaba nasi tunaupata uzima wa milele. Hivyo tunaalikwa kila mmoja tena kuubeba msalaba wake kwa uaminifu, kutambua kwamba hiyo ndiyo njia yetu ya kwenda mbinguni, ndiyo ngazi yetu ya kuufikia uzima wa milele. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9. Somo hili la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu ni simulizi ya tukio lililowapata wana wa Israeli wakiwa njiani kuelekea nchi ya ahadi. Taifa la Israeli wakiwa jangwani kuelekea nchi ya ahadi, walipofika Edomu, walilazimika kupitia njia ndefu kuizunguka nchi hii ya Edomu, ambapo ilikuwa ni baada ya kukataliwa na mfalme wa Waedomu kupita katika nchi yao, ambapo pengine hii ingekuwa ni njia fupi kuelekea katika nchi ya ahadi. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 aya 14 hadi 21. Kwa hivyo wakalazimika kupita njia ndefu kuizunguka tena nchi ya Edomu, ambapo sasa iliwagharimu kupita jangwani, ambapo tunaambiwa ilikuwa ni njia ndefu, ilikuwa ni njia ya kukatisha tamaa, ilikuwa ni njia yenye hatari na magumu ya kila namna. Kwa hivyo wana wa Israeli wakachoka sana, hawakuwa na chakula, hawakuwa na maji, wakajikatia tamaa na kuona sasa njia ya kwenda nchi ya ahadi imekwisha kuwa ngumu na ndefu. Taifa la Israeli waliyasahau matendo makuu ya Mungu, wakaanza kumlalamikia Mungu na Musa. Wakasahau kwamba ni Mungu aliyewatoa Misri, ni Mungu aliyewapa mapigo wa Misri, ni Mungu aliyewavusha katika bahari ya Shamu, ni Mungu aliyewapigania vita mbalimbali huko jangwani, ni Mungu aliyewalisha kwa mana. Wakasahau matendo makubwa ya Mungu, wakaanza kulaumu, wakaanza kulalamika. Mwenyezi Mungu akakasirishwa na tukio hili na akawaadhibu kwa kuwatumia nyoka wa moto. Wakawauma wengi nao wakafa. Kwa maombezi ya Musa, Mwenyezi Mungu akawahurumia, akawaponya. Tendo hili la Musa kuwaombea watu nao wakasamehewa uovu wao, wakapata kuponywa tena kutoka katika nyoka wenye sumu, ni mfano wa Kristu ambaye kwa njia ya kuinuliwa kwake juu ya msalaba sisi sote tumeponywa kutoka katika mauti na kifo. Katika somo hili la kwanza tuna mafundisho makubwa matatu ya kujifunza. Kwanza, sisi sote tupo safarini jangwani kuelekea nchi yetu ya ahadi. Taifa la Israeli kwa muda wa miaka 40 walikuwa safarini jangwani kuelekea nchi ya ahadi. Ilikuwa ni safari ndefu, safari ya kuchosha, safari yenye mateso, majaribu na vishawishi vingi. Ilikuwa ni sehemu ya majiundo yao ya kupimwa imani na utii wao kwa Mungu. Mungu aliyewatoa utumwani, akawavusha bahari ya Shamu, akawapigania dhidi ya maadui zao, akawapa mahitaji yao yote ili waweze kufika katika nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Haikuwa safari rahisi, ni safari iliyohitaji imani, matumaini na utii kwa Mungu. Ndugu mpendwa, safari ya maisha yetu hapa duniani ni safari ya jangwani. Baada ya kutolewa katika utumwa wa dhambi na kifo kwa njia ya ubatizo wetu, kila mmoja anaianza safari yake. Ni safari ya hija kuelekea katika nchi yetu ya ahadi, yaani mbinguni. Si safari rahisi, ni safari ngumu yenye kila aina ya vikwazo, misalaba, majaribu, changamoto, kukata tamaa, kupoteza matumaini na kadhalika. Katika hayo yote tunapaswa kuinua macho yetu kutazama mbinguni Kristu alipo, kutazama ilipo nchi yetu ya ahadi, yalipo makazi yetu ya kudumu. Kristu aliyashinda hayo yote, nasi tunaomfuata tutashinda tukitembea pamoja naye. Fundisho la pili katika safari yetu, tusiyasahau matendo makuu ya Mungu, tusisahau tulipotoka. Taifa la Israeli walitembea na Mungu tangu walipotoka utumwani Misri. Ni Mungu aliyewatendea makuu dhidi ya Wamisri mbele ya macho yao. Ni Mungu aliyewavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Ni Mungu aliyewapigania dhidi ya maadui zao huko jangwani. Akawapa maji, akawapa mana, wakala wakashiba, wakasaza. Lakini mara zote walipopita katika changamoto waliyasahau hayo yote na kumlaumu Mungu na Musa. Hapa wanasema, mbona mmetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala maji, na roho zetu zinakinai kwa chakula hiki dhaifu. Walikosa imani, walikosa shukrani, walikosa matumaini na utii kwa Mungu. Hapa tunajifunza mambo makubwa matatu. Kwanza, tunakumbushwa kuwa na imani thabiti kwa Mungu. Safari ya wana wa Israeli jangwani ilikuwa ni jaribio kubwa sana juu ya utii na imani yao kwa Mungu. Mara kadhaa wana wa Israeli walikosa imani kwa Mungu. Walisahau kwamba ni Mungu aliyewaahidi mambo makubwa na wakashuhudia akitimiza moja baada ya jingine kwa mkono wake wenye nguvu tangu walipowatoa Misri mpaka walipofika pale. Changamoto na ugumu vikawaondolea imani yao, vikawaondolea matumaini yao. Ndugu mpendwa, nasi tunapaswa daima kuwa na imani thabiti kwa Mungu wetu. Ni kweli kuna nyakati tunaweza kupitia mitihani mikubwa katika safari yetu ya maisha, mateso magumu na changamoto za kutosha. Lakini tunapaswa kukumbuka kuwa Mungu hatupi majaribu na asitupe nguvu ya kuyavumilia na kuyashinda.
Hawezi kutupa msalaba mzito na asitupe nguvu ya kuubeba. Mungu amekuahidi mambo makubwa. Amekuahidi baraka kama alizowaahidia wana wa Israeli. Baraka kwa ajili ya familia yako, baraka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ajira yako, baraka katika utume wako, kwa watoto wako, katika ndoa yako, baraka katika biashara zako, katika masomo yako, na wingi wa baraka na neema nyingine nyingi ambazo anajua tunazihitaji ili tuweze kufika mbinguni. Safari ya kuzifikia baraka hizi siyo nyepesi, yatuhitaji uvumilivu, ustahimilivu na udumivu katika kuunganika daima kwa imani na Mungu Baba yetu. Ndugu mpendwa, baki katika imani kwa Mungu, nawe utashuhudia Mungu akitimiza baraka zake kwako moja baada ya nyingine kwa muda na wakati wake. Jambo la pili, tunaalikwa kuwa watu wa shukrani kwa yote aliyotutendea Mungu. Tusisahau kule alipotutoa. Taifa la Israeli mara kadhaa walimlaumu sana Mungu na kiongozi wao Musa kila mara walipopitia changamoto. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya 11, walipomwona Farao akiwafuatilia na jeshi kubwa, walimlilia Musa wakisema, "Je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani." Walikosa shukrani, walisahau Mungu alipowatoa, wakatamani maisha ya kale, wakatamani kurudi katika utumwa, wakasahau kwamba ni Mungu alikuwa akitembea pamoja nao. Kwa nyakati, ndugu mpendwa, tunasahau kabisa pale Mungu alipotutoa. Tunasahau matendo makuu ya Mungu aliyokwisha kuyatenda katika maisha yetu. Tunasahau kwamba ni Mungu alituinua. Tunasahau kwamba ni Mungu alitubariki. Kuna nyakati tunasahau kwamba kuna watu kwenye maisha yetu walikwisha kutuinua na kutusaidia kupiga hatua fulani katika safari yetu ya maisha. Ni watu Mungu alituletea ili watuinue, watutoe hapa na kutupigisha hatua nyingine moja mbele. Pengine tunapofanikiwa tunasahau, tunafikiri ni mazao na jitihada na nguvu zetu. Hata wakati fulani tunadhani pia ni matunda pengine ya connection, kama tunavyosema siku hizi, connections mbalimbali ambazo tunazo katika maisha. Leo tunakumbushwa tusisahau tulipotoka, tusisahau kumshukuru Mungu nyakati zote. Tunapopitia magumu, tukumbuke pia nyakati Mungu alizotubariki. Taifa la Israeli wanadiriki kukumbuka hata maisha ya utumwani, maisha ya dhiki ya kule Misri. Wanaona ni bora kuwa watumwa wa wanadamu kuliko kuteseka na kuvumilia ahadi ya uhuru wa kweli kutoka kwa Mungu. Ndugu mpendwa, tukumbuke nasi tulikuwa watumwa kwa sababu ya dhambi. Magumu tunayopitia sasa yasitufanye tukaona maisha yetu ya kale ni bora kuliko tumaini tulilonalo kwa maisha yetu yajayo. Kristo alishinda, ila ni kwa nguvu ya msalaba. Na kila mmoja lazima atambue kuwa ushindi wa kweli, uhuru wa kweli, furaha ya kweli, pumziko la kweli tutalipata kwa kuvumilia katika kuchukua misalaba yetu na kuwa watu wa shukrani kwa Mungu ambaye ametubariki, anatubariki na ataendelea kutubariki. Tatu, kuwa daima wanyenyekevu na watii kwa Mungu. Wana wa Israeli kila mara walilalamika na kunung'unika. Katika somo hili la kwanza wanalalamika kwa kutokuridhishwa na chakula ambacho Mungu alikwisha kuwapatia. Wanakataa baraka za Mungu, wanakosa utii kwa Mungu wao aliyowapa yale yote waliohitaji katika safari yao. Ndugu mpendwa, ukosefu wa utii ni chanzo cha anguko letu sisi wanadamu. Adamu na Eva walikosa utii kwa amri na maagizo ya Mungu, wakakubali maongozi ya shetani mwovu. Walikosa utii kwa Mungu aliyowapa maisha, wakakubali maongozi ya shetani aliyowapa kifo. Wana wa Israeli wanaona kama Mungu hawezi kuwasaidia tena katika shida zao. Tunapomkataa Mungu, ndugu mpendwa, tunapoteza imani yetu kwa Mungu. Tunapokataa maongozi ya Mungu ni chanzo cha kuanguka katika maongozi ya mwovu shetani, na ndipo lilipo anguko letu kuu. Tuwe watii kwa Mungu, tukubali maongozi yake, tuzifuate amri na maagizo yake, na turidhike na baraka anazotupatia yeye. Fundisho kubwa la tatu ambalo tunajifunza ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Alitukomboa kwa njia ya msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wana wa Israeli walipomlalamikia Mungu na Musa, Mwenyezi Mungu alikasirika akatuma nyoka wa moto wakawauma na wengi wakafa. Nyoka wa moto ni ishara ya dhambi na anguko la mwanadamu, matokeo ya kukosa imani na utii lililopelekea mauti na kifo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 5. Lakini kwa njia ya maombezi ya Musa, Mwenyezi Mungu anawahurumia na kumwamuru Musa kutengeneza nyoka wa shaba na kuiweka juu ya mti, na kila aliyemtazama alipona. Nyoka huyu wa shaba ni ishara ya hukumu, ambapo kwa njia ya Kristu kuinuliwa juu ya msalaba, Mwenyezi Mungu aliuponya ulimwengu kutoka katika anguko kubwa la dhambi na mauti. Ndugu mpendwa, Mungu wetu ni mwenye upendo na huruma yake haina mipaka. Hakutaka hata mara moja kumwacha mwanadamu katika mateso, katika dhambi, katika utumwa na kifo. Hapa Musa anatengeneza nyoka wa shaba na kumuinua juu, na kila aliyemtazama basi huyo alipona. Ni ishara ya Kristu ambaye kwa njia ya sadaka yake pale msalabani sisi sote tulipona kutoka katika sumu ya kifo iliyosababishwa na dhambi na uasi wa wazazi wetu wa kwanza. Ni Kristu ametupatanisha tena sisi na Baba wa milele. Ni kwa kumtazama Kristu aliyesulubiwa sisi tunaweza kupona. Ni kwa kutazama msalaba katika jicho la imani, sio kama ishara ya kushindwa, sio kama ishara ya hofu, ishara ya aibu na fedhea kama ilivyokuwa ikifahamika, bali msalaba umekuwa ni ishara ya ushindi. Nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu ni kiti cha enzi cha ukombozi wetu na ni daraja, ni ngazi yetu ya kuupata uzima wa milele. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi 17. Katika somo la Injili takatifu ni mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemus, mmoja wa wanafunzi wake ambaye alifika kwa Yesu usiku. Yesu anamweleza Nikodemus ya kuwa yeye ndiye mwana wa Adamu aliyeshuka kutoka mbinguni. Ndiye aliyejua siri za ufalme wa mbinguni. Ndiye ufunuo wa Baba wa milele ambaye aliupenda hivi ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee aje ulimwenguni, ili kila amwaminie asipotee bali aupate uzima wa milele. Ni kwa njia ya kuinuliwa juu ya msalaba Kristu amedhihirisha hilo pendo la Mungu lisilo na mipaka kwa ulimwengu. Hivyo Kristu amekuja ulimwenguni sio kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa njia ya yeye. Katika somo hili la Injili takatifu tuna mafundisho matano ya kujifunza. Fundisho la kwanza, msalaba wa Kristu ni ufunuo wa upendo wa Mungu usio na mipaka. Katika somo la Injili takatifu Kristo anamwambia Nikodemo, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwenyezi Mungu aliamua kudhihirisha mapendo yake yasiyo na mipaka kwa wanadamu kwa njia ya kumtuma kwetu mwanawe wa pekee ambaye alitoa hali yetu ya kibinadamu akawa sawa na sisi ili aturudishie sisi hadhi ya kuitwa tena watoto wa Mungu. Ndugu mpendwa, msalaba ni kioo cha upendo wa Mungu. Sio Mungu wa ghadhabu, sio Mungu aliyetaka kutuhukumu kwa sababu ya dhambi na uovu wetu, bali ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye rehema na msamaha. Kumbe tunautazama msalaba sio kama laana, sio tena kama alama ya aibu na kushindwa, bali ni ishara halisi ya Mungu aliyetupenda bila mipaka. Ni ishara halisi ya huruma ya Mungu, Mungu aliyependa kutupa tena uhai na uzima kwa njia ya msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tunapotafakari upendo huu usio na mipaka, tunaalikwa na sisi kupenda kwa mapendo ya kimungu. Upendo wa kimungu hautafuti faida. Upendo wa kimungu haujivuni. Upendo wa kimungu husamehe yote, hufadhili, huvumilia yote, hausemi kamwe inatosha. Upendo wa Mungu hustahimili yote, huamini yote, haupungui neno wakati wowote. Anatuambia maneno haya Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 kuanzia ile aya ya kwanza na kuendelea. Kama vile Kristu alivyoshuka na kutoa hali yangu na hali yako ya udhaifu, mimi nami sina budi kushuka, sina budi kuingia katika hali na uhalisia wa maisha ya watu wengine, kwa kupenda, kwa kuhurumia, kwa kusamehe, kwa kupatanisha, kwa kuona na kuguswa na mahangaiko ya wengine na kujibu kilio na mahangaiko ya watu wengine, kuwasaidia wengine nao katika kubeba misalaba yao, kutokuwa chanzo cha kusababisha misalaba mizito kwa ajili ya wengine, bali kuwa sehemu ya kuwasaidia wengine kubeba kwa uaminifu na matumaini mapya misalaba yao hata katika nyakati ambazo wamekata kabisa tamaa. Fundisho la pili, utukufu kupitia aibu na mateso. Katika tamaduni za Wayahudi walielewa msalaba kama chombo cha fedhea na kifo kwa wale waliokuwa wametenda maovu katika jamii. Ilikuwa ni adhabu ya aibu ambapo aliyehukumiwa kifo cha msalaba alipaswa kuubeba msalaba wake na kwenda nao mpaka sehemu ya kusulubiwa. Na hapo alisulubiwa uchi juu ya msalaba na kuachwa mpaka afe. Hivyo Kristo alikubali mateso haya makali, alikubali kifo cha aibu na fedhea kwa mtu ambaye hakufanya kosa wala uovu wowote, bali kwa niaba yetu sisi ambao ndio ilitupasa kufa. Kristo kwa mateso na kifo chake na kufufuka kwake amebadili msalaba kutoka kuwa chombo cha aibu, chombo cha fedhea, chombo cha kushindwa, hofu, kukata tamaa. Sasa msalaba umekuwa ni mti wa ushindi. Ndipo alipotukuzwa. Msalaba umekuwa kiti chake cha enzi, ndipo alipotukuzwa. Ndugu mpendwa, Kristo anabadili maana ya mateso na msalaba. Sisi sote tunamfuata alishatupatia masharti kwamba anayetaka kuwa mfuasi wake lazima ajikane, lazima achukue msalaba wake kisha amfuate yeye katika njia yake ya msalaba. Kila mmoja wetu ana msalaba wake katika maisha. Hiyo ndiyo njia yetu ya kufika katika utukufu. Magumu, mateso, manyanyaso, changamoto zetu za kila siku, hiyo ndiyo misalaba yetu. Sherehe hii inatufundisha kila mmoja wetu kubeba msalaba wake kwa imani na matumaini. Mungu hubadilisha udhaifu kuwa ushindi, mateso kuwa neema na kifo kuwa uzima wa milele. Fundisho la tatu, tunajifunza uponyaji na ukombozi kwa njia ya msalaba mtakatifu wa Yesu. Kristo katika mazungumzo yake na Nikodemu anarejea tukio la wana wa Israeli jangwani, ambapo walipoumwa na nyoka wenye sumu, Musa alimuinua nyoka wa shaba na kila aliyemtazama kwa imani basi alipona. Ni Kristo aliyeinuliwa juu ya msalaba ambaye ametuponya tena sisi sote kutoka katika sumu ya kifo na mauti. Wana wa Israeli ilitosha tu kumtazama nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya fimbo, nao wakapona. Ishara hii ya nyoka wa shaba aliyezungushwa katika fimbo imekuwa ni ishara ya kale ya tiba na uponyaji katika tasnia ya uuguzi. Ndugu mpendwa, sikukuu hii ya kutukuka msalaba wa Kristu inatukumbusha wajibu wetu wa kuutazama msalaba kwa imani. Mababa wa kanisa walipenda kuuita msalaba dawa ya kutokufa, yaani kwa Kigiriki pharmakon athanasiasis. Ni kwa njia ya kuutazama msalaba wa Kristu kwa imani ndipo tunapata uzima wa milele. Ni kwa sababu uzima huo ulipatikana pale juu ya msalaba kwa njia ya mateso, kwa njia ya kifo na ufufuko wa Kristu. Ni kwa njia ya damu ya thamani sana ya Bwana wetu Yesu Kristu iliyomwagika pale msalabani, sisi sote tumepewa uhai na uzima. Ndugu mpendwa, tunamtazama na kumpokea Kristu mwana kondoo wa Mungu kila siku katika adhimisho la mateso, kifo na ufufuko wake, yaani adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ekaristi ni chakula cha roho zetu, ni tiba ya roho zetu. Ndiye Yesu mwenyewe anayeishi daima katikati yetu, anayekaa ndani ya mioyo yetu. Tunaposhiriki pia sakramenti nyingine mbalimbali za kanisa, zinatupa tena uhai mara kadhaa tunapokufa kwa sababu ya dhambi. Lakini Kristo anatufufua tena, anatuponya na kuturudishia uhai na uzima. Fundisho la nne, kwa njia ya msalaba mtakatifu wa Yesu tumepata wokovu ulimwengu mzima. Kristo anamweleza Nikodemu wazi kwamba Mungu alimtuma Kristo ulimwenguni kwa sababu ya upendo wake mkubwa, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Kumbe kwa njia ya Kristo Mwenyezi Mungu amefungua njia ya mbingu kwa watu wote, kama anavyotufundisha Mtume Paulo, Wayahudi hali kadhalika na watu wa mataifa, watumwa hali kadhalika watu huru. Kwa kuwa sote tulitenda dhambi na tulitindikiwa utukufu wa Mungu. Kumbe wokovu sio wa watu wachache, bali ni kwa ulimwengu mzima. Ndugu mpendwa, neno hili ulimwengu, yaani cosmos, lina maana ya wanadamu wote na viumbe vyote. Tunapotafakari msalaba wa Kristo, tunajifunza kuwa mti wake unaelekea mbingu, ardhi na pande zote nne za dunia. Ndiyo msalaba ulivyo, una pande nne.
Kumbe sherehe hii inatukumbusha kuwa wokovu haupo kwa wachache tu, bali ni kwa watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kuupata uzima wa milele. Ni swala la kuamua na kuchagua sasa kubeba msalaba wangu na kumfuata Kristu ili kuupata uzima wa milele. Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu anatuambia, kwa msalaba Kristu aliikumbatia dunia yote, akawavuta watu wote kutoka kila pembe ya dunia. Kumbe tunaalikwa sote kuishi imani yetu sio kwa kujificha na kujifungia, bali kuwa mashahidi wa kweli wa upendo wa Kristu kwa watu wote. Msalaba unakuwa ishara ya umisionari, kutangaza upendo wa Mungu usio na mipaka. Fundisho la mwisho ni mwaliko wetu sisi sote kumwabudu Kristu aliyesulubiwa. Katika siku ya Ijumaa Kuu tunapata nafasi ya kuuabudu msalaba mtakatifu wa Yesu, ambao wokovu wa dunia, wokovu wa ulimwengu, yaani Bwana wetu Yesu Kristu, umetundikwa juu yake. Katika sikukuu ya kutukuka msalaba mtakatifu wa Yesu, hali kadhalika tunapata nafasi ya kumwabudu Kristu aliyesulubiwa juu ya msalaba wake mtakatifu. Hatuabudu mti wa msalaba, bali tunamwabudu aliyesulubiwa juu ya mti wa msalaba. Tunauabudu wokovu uliopatikana kwa sadaka ya Kristu juu ya msalaba. Mtakatifu Yohane wa Damascene anatufundisha kuwa heshima inayotolewa kwa msalaba hupitia kwa Kristu mwenyewe aliyesulubiwa juu yake. Anaongezea tena Mtakatifu Ambrosi kwa kusema, tunapoabudu msalaba mtakatifu wa Yesu, tunakiri imani yetu katika yule aliyeukomboa ulimwengu mzima, ambaye ndiye Kristu kimsingi aliyotundikwa juu ya msalaba huo. Kumbe ndugu wapendwa, tunaposherehekea sikukuu hii tunakumbushwa kuwa wokovu wetu sio swala la nadharia tu, bali ni tendo la kila siku la imani yetu hai kwa Kristu. Tunaalikwa kumtazama Kristu kila siku katika sala na matendo yetu mema, tukikubali kuwa msalaba ni kitovu cha maisha yetu ya Kikristo. Tunapopata ugumu katika kuwasamehe wengine, tumtazame Yesu aliyefungua mikono yake kila siku kutupokea sisi wa dhambi. Tunapokata tamaa katika kubeba msalaba yetu, tumtazame Kristu aliyefungwa miguu na mikono juu ya msalaba, ishara ya wazi kwamba hakuna maisha ya utukufu bila mateso. Somo la pili kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya 6 hadi 11. Somo hili hujulikana kama wimbo wa Kristu. Katika wimbo huu Mtume Paulo anaonyesha fumbo la unyenyekevu na utukufu wa Kristu. Licha ya kwamba Kristu alikuwa ni Mungu, alijinyenyekeza, alikuwa mtii, alijishusha, akatoa namna ya mtumwa. Aliingia katika hali yetu ya wanadamu, hali ya dhambi, hali ya mateso. Kumbe msingi wa wokovu wetu ni upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu unaoonekana katika utii na unyenyekevu wa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristu, aliyekubali mapenzi haya ya Baba yake hata akafa msalabani. Na kwa njia hiyo Mungu anamtukuza, Mungu anamuinua. Hivyo somo hili linahitimisha mafundisho haya katika sikukuu hii kwamba ni hakika kuwa hakuna utukufu bila mateso, bila kubeba msalaba, bila kuwa watii, bila kuwa wanyenyekevu, bila imani na matumaini kwa Kristu ambaye ndiye mfano na kielelezo chetu. Ninawatakia nyote Dominika njema na sikukuu njema ya kutukuka kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristu. Leo letea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.
Tujifunze daima katika msalaba, tuishi siku zote katika msalaba, na mwisho sote tufe tukiwa na msalaba. Mimi kamwe sijivuni chochote kile, chochote isipokuwa msalaba, msalaba wa Kristo. Mimi kamwe sijivuni chochote kile, chochote isipokuwa msalaba, msalaba wa Kristo.